Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Siku ya utalii ulimwenguni iliadhimishwa na kwa kuangazia hatua ambazo zimepigwa katika sekta ya utalii hususan hapa nchini. Ni mwaka wa pili ambapo siku hii inaadhimishwa kwa majonzi kutokana na janga la korona. Tobias Chanji alihudhuria maadhimisho hayo jijini Mombasa kule na kuweza kututumia taarifa ifuatayo.
Fua za bahari zimesalia tupu kwa muda mrefu kutokana na mikakati iliyoko ya kupigana na janga la korona. Wakenya wengi walipoteza ajira huku wengine wakikosa kupata mishahara kamili. Japo inayumba sekta ya utalii ingali inajikakamua. Wadau hata hivyo wanalenga wageni wa nyumbani kuimarisha biashara.
One person asked me, why are you really celebrating and tourism has been down? But we said Kenya is going to pick up, Mombasa is going to pick up. We are 001. I will say this, with domestic tourism that is coming now and the MICE market. Yes, the whole of last week, for the whole of the last 2 weeks in Mombasa here, all the hotels have been full, but because of MICE. Now, school holidays are coming in about 1 week's time. Bookings have really gone up. So, yes, but this is all domestic.
Kauli mbiu ya mwaka huu ni ushirika wa kukua, ambapo wadau kadhaa wamekuja na mbinu tofauti ya kuimarisha sekta hii iliyowaajiri wengi. Kaunti ya Mombasa kwa mfano, kwa siku tatu zilizopita imekuwa na tamasha la vyakula ambapo wachuuzi na wapenzi wa vyakula walifika Mama Ngina kuonja na kushiriki tamaduni za pwani.
This particular festival attracted over 70 food vendors, and these food vendors mostly are drawn from enterprises operated by youth and women, and I must acknowledge that it was actually a total success.
Hafla ya leo wahudumu 300 wafua walifuzu katika taaluma kadhaa chini ya ukufunzi wa Chuo Kikuu cha Mombasa. Japo sehemu ya umma ya Mama Ngina ilifunguliwa, ufuo wa Pirates bado. Hizi zikisalia ndio sehemu kuu ambazo watalii wa nyumbani hufika kujipumbaza.
Ya kwa it is important for us to open the public beach, it is important for us to open Mama Ngina Drive ili hawa wachuuzi waweze kupata nafasi.
Beach operators and the hotel owners, they cannot be in competition in any way. They can only complement each other.
Mombasa inatarajia kupata safari zingine za ndege kama vile kampuni ya Lufthansa na ndege ya Ukraini mapema mwezi Novemba. Bado kibarua kipo.
Ati zisije Mombasa kwa sababu zikija Kenya Airways zitakufa. Kama wewe mwenyewe uta commit suicide utasaidika vipi? You know, we cannot. Sasa hivi we have been beaten by many airlines ambazo zilikuwa nyuma yetu sana. Sasa hii Ugandan airline imeanza. It started off very well. It flies to Mombasa.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.